Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora ujosogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Borogist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mijadala mingi sana na ku make headline kinoma noma. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, bibi ya Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kuachana makavu mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na Mange Kimambi na wale mashabiki ambao wanaamini ya kwamba Zuchu bana na mama yake, kwa maana kwamba bibi ya Khadija Omar Kopa, wamekuwa wakishirikiana kumloga Diamond Platnumz ili aendelee kumpenda Zuchu, waweze kujipatia kipato, lakini vile vile waweze kujitengenezea umiliki kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz ambao unatafutwa na baadhi ya wadada wengi sana hapa nchini Tanzania, na wamekuwa ni watu ambao wakikosa ukaribu wa Diamond. Kwa hiyo Zuchu bana ameona kwamba asipoteze hiyo nafasi kwa Diamond kwa kutengeneza mazingira ya ushirikina, yeye na mamake wakimtengenezea mazingira Diamond Platnumz ili aendelee kumpenda mwanadada Zuchu, aendelee kusalia naye bwana. Ni kitu ambacho kina trend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii bana. Nadhani kwamba story hizi bana kwenye mitandao ya kijamii, wewe mpenzi mfuatiliaji wangu wa media, nadhani kwamba utakuwa umezisikia kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, watu wengi wakiwa wamemshutumu sana mama mzazi wa Zuchu, bibi Khadija Omar Kopa pamoja na mwanae Zuchu katika swala zima la masuala ya ushirikina, wakimloga Diamond Platnumz. Na kauli hizi bana alizianzisha mwanadada Mange Kimambi kuweka wazi kusema kwamba mwanadada Zuchu amekuwa king'ang'anizi sana kwa bwana mkubwa Diamond, na wameshindwa kuelewa kwa nini Zuchu amekuwa akimng'ang'ania sana Diamond licha ya Diamond Platnumz kumpiga matukio mwanadada huyo. Lakini vile vile wamekuwa wakishangazwa sana na muonekano na miondoko ya bwana mkubwa Diamond Platnumz hivi sasa. Amekuwa ni mtu ambaye kama vile asikilizi lolote lile kutoka kwa mamake mzazi, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye asikilizi lolote kutoka kwa mtu yoyote, na hii ni kutokana na kuendelea kuonesha mapenzi yake ya dhati kwa mwanadada Zuchu licha ya kuwa amekuwa akimpiga matukio, lakini napo kama Zuchu anakasirika swala zima la kuondoka hapa Tanzania kurudi huko kwa Zanzibar, amekuwa ni mtu ambaye kila siku akimfuata huko Zanzibar na kwenda kumuomba msamaha. Ni kitu ambacho Diamond Platnumz alikuwa hafanyi kwa wanawake wengine. Kwa hiyo wanawake kama mwanadada The Boss Lady pamoja na mwanadada Tanasha Donna walipoachana na bwana mkubwa Diamond Platnumz ilikuwa ni mazima bwana, ni mara moja tu walipogombana Diamond akaendelea kufanya mambo yake, kwa sababu ni mtu ambaye hawezi kuendeshwa na mahusiano kutokana na umaarufu pamoja na jina alikuwa nao. Sasa imewashangaza sana kwa nini mwanadada Zuchu amekuwa ni mtu ambaye Diamond Platnumz amekuwa akimnyenyekea sana. Ndipo hapo ambapo stories za masuala ya ushirikina zilianzia bwana, ambazo alizianzisha mwanadada Mange Kimambi. Sasa stories hizi bwana zilisambaa sana kwa mitandao ya kijamii na watu kusema kwamba ni kweli bwana, kwa sababu haya yote ambayo anayaona kwa Diamond katika zima la kumwomba msamaha mwanadada Zuchu na kutangaza kwa mitandao ya kijamii kwamba anampenda Zuchu kuliko wanawake wote, na kuzungumza kusema kwamba yale ambayo anayapata kwa Zuchu hakuna mwanamke yote ambaye alipita kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz ambaye alishawahi kumpatia Diamond. Na watu wengi wakiangalia mwanadada Zuchu hana muonekano huo wa wanawake ambao alishawahi kupita bwana mkubwa Diamond. Huwezi kumfananisha mwanadada Zuchu na mwanadada Tanasha Donna, lakini vile vile huwezi kumfananisha mwanadada Zuchu na mwanadada The Boss Lady, lakini vile vile huwezi kumfananisha mwanadada Zuchu na mwanadada Bibi Hamisa Mobetto bwana, lakini vile vile huwezi kumfananisha mwanadada Zuchu na the Tanzania Sweetheart. Hapa namzungumzia mwanadada Wema Abraham Sepetu. Lakini bwana mkubwa Diamond Platnumz licha ya kuwa na wanawake wazuri hawa wote ambao alishawahi kupita nao, amezungumza kusema kwamba mwanadada Zuchu ni zaidi ya hawa wanawake wote, na ndicho ambacho kimeendelea kuwashangaza watu wengi sana ambao kuja kwa hizi rumors ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuamini ya kwamba Diamond Platnumz bwana kweli amelogwa na mwanadada Zuchu ili aendelee kumpenda, na aliyemloga ni mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa pamoja na yeye mwenyewe Zuchu akishirikiana bwana, kwa sababu Bibi Khadija Omar Kopa nguli ya muziki imeondoka taarabu kwa visiwani Zanzibar, masuala ya kishirikina bwana alikuwa amehusishwa zamani sana tokea kipindi hicho anaimba taarabu. Watu wengi kusema kwamba Bibi Khadija Omar Kopa amekuwa ni mtu ambaye anahusika sana katika swala zima la masuala ya ushirikina, kuwaloga wasanii wenzie ili yeye aendelee kuwa bora katika swala zima la muziki. Kwa hiyo alipoona sasa muziki umeanza kupotea wa taarabu, ameona masuala ya ushirikina amhusishe mwanae Zuchu ili waweze kumtengeneza bwana mkubwa Diamond ili waendelee kujipatia kipato bwana. Maneno ambayo alikuwa anaendelea kutrend sana na kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa siku ya leo bwana, kwenye moja interview ambayo amefanya mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa baada ya kupokea vizuri hii sikukuu ya Eid Mubarak na kusema kwamba amemaliza vizuri mfungo wake wa Ramadhani, sasa yuko tayari kuwajibu wale wote ambao wanazungumza kwa mitandao ya kijamii juu ya maisha yake na kusema kwamba yeye masuala ya ushirikina bwana hayajui, na tokea zamani amekuwa ni mtu ambaye kweli akihusishwa na masuala ya kishirikina, lakini ukweli ni kwamba hakuwahi kuhusika na swala lolote la kishirikina, hajui uchawi, hajui tunguli wala hajui chochote. Kitu ambacho anamwamini ni Mungu huyu ambaye watu wote wanamwamini. Kwa hiyo haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii, hata yeye anashangaa kwa nini watu wa karibu wamekuwa ni watu ambao wakimrushia maneno ya kwamba sijui yeye Kumloga Diamond kwa lipi ili aweze kumloga Diamond? Kwa hiyo Zuchu kuwepo pale Wasafi ndio imekuwa sababu ya yeye kutupia maneno hayo. Basi ataenda kumwombea Zuchu pale kwa Diamond ili aweze kutoka, ili ionekane kwamba yeye anaweza kuishi maisha yake, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wamemkosa katika mazungumzo kwamba anaishi maisha magumu, anamtegemea Diamond ili aweze kuishi. Wamekuja kuhamia katika swala zima la ushirikina kwamba Diamond anatumia, amini mama mzazi wa Zuchu, bibi ya Juma Kopa, amekuwa ni mtu ambaye akitumia nguvu za kishirikina ili kumweka Diamond Platnumz mikononi ili aweze kujipatia kipato. Kiukweli ni kitu ambacho kinamuuma sana bibi ya Juma Kopa, nguli ya muziki miondoko ya taarabu kwa visiwani Zanzibar, kwa kauli hii ambayo ameitoa. Kwa hiyo ukweli ni kwamba amewaweka wazi wale wote ambao wanamzungumzia juu ya masuala ya ushirikina wamkome, kwa maana kwamba yeye hahusiki na swala lolote la ushirikina, anamwamini Mungu wake. Kwa hiyo haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii yeye hayamuhusu, kwa sababu kwanza yeye haamini Diamond na Zuchu kwamba ni watu ambao wana mahusiano. Kitu ambacho anaamini ni kazi ambazo zinaendelea baina ya Diamond na Zuchu. Sasa hili swala la ushirikina linatoka wapi? Kwa sababu interview nyingi ambazo alikuwa anafanyiwa bibie Khadija Omar Kopa amekuwa ni mtu ambaye akiweka wazi kwamba afahamu mahusiano ya Zuchu na Diamond. Sasa kwa nini wamekuwa ni watu ambao wakimshirikisha watu swala zima la ushirikina wakati hakuwa yeye anaeleza kusema kwamba afahamu mahusiano ya Diamond na Zuchu? Ni kitu ambacho for sure kinamuuma sana, na kuwasi wale ambao wanaendelea kumzungumzia kwa jamii wamkome, waache mara moja hizi tabia zao za kuendelea kuzungumza kwa jamii kwamba yeye ni mshirikina. Kama ataendelea kufanya hivyo, basi huenda akawafungulia mashtaka wote wale ambao wanahusika katika swala zima la kumsadikisha yeye ni mshirikina akiwa anamloga Diamond akishirikiana na mwanae ili aendelee kujipatia kipato bwana. Lakini baada ya kuzungumza maneno haya, watu wengi wamezungumza kwamba kauli hii ambayo ameitoa bibi Khadija Omar Kopa imemlenga mama mzazi wa Diamond, kwa sababu yeye pia ni mmoja wa watu ambao wanaamini ya kwamba mama mzazi wa Zuchu, bibi Khadija Omar Kopa pamoja na Zuchu amekuwa akimloga Diamond, na ndio huo ugomvi wake yeye na Zuchu. Kwa nini amekuwa akimloga Diamond ili aendelee kujipatia kipato? Kwa sababu kipato cha Diamond bwana kimetokana na magumu ambayo amepambana sana mama yake. Kwa hiyo hapendi kuona hata siku moja mtu anamrudisha mwanae nyuma, kwa sababu maisha magumu ambayo amepitia wameyaona. Kwa hiyo ni ngumu sana kurudi kule ambapo alipotoka, na ndio maana mama mzazi wa Diamond amekuwa akipiga vita sana mahusiano ya Diamond na Zuchu kwa sababu ya mambo haya ya kishirikina ambayo yanaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia wametupia macho kwa mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu naye pia ni mmoja wa watu ambao wamezungumza juu ya mama mzazi wa Zuchu, bibi Juma Kopa, swala zima la ushirikina kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz ili aendelee kupata kipato kutokana na umaarufu na jina alilokuwa nalo bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mijadala mingi, baadhi ya mashabiki kuzungumza kusema kwamba sio kweli kile ambacho kinaendelea kwa mama mzazi wa Zuchu, bibi Juma Kopa, sio mtu ambaye amehusisha katika swala zima la ushirikina, ni watu ambao wanafanya maisha yao. Lakini wengine wanasema kwamba ni kweli bwana Zuchu anamloga Diamond kwa sababu Diamond bwana tokea na Zuchu tunaona amebadilika sana, kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii cha watu kumhusisha mama mzazi wa Zuchu na mwanae ndio swala zima la kumloga bwana mkubwa Diamond Platnumz, ikiwa mama mzazi wa Diamond pamoja na bibie, hapa namzungumzia Mange Kimambi, na hiki ambacho amekizungumza mama mzazi wa Zuchu bibi Juma Kopa kuwasi hao ambao wanamzungumzia kwamba ni mshirikina wakome, unaonyesha kwamba ni kweli wataacha kuzungumza haya mambo kwa mitandao ya kijamii. Drop your comment hapo chini, tutakutana na video. Tunakushukuru kwa time yako tokea tumeanza mpaka tumefikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Kitu ambacho naomba ni kuendelea kusalia nazo kubonyeza neno kwa subscribe. Baki nasi for more update.